Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa mvua katika maeneo yote ya nchi yetu. Na kwa usiku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo magharibi ya nchi yetu, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, kusini mwa mkoa wa Morogoro na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati na maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kusini, kusini mwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi fupi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine yote ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na sasa tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.